Kwingineko ni kwamba Rais William Ruto amesema kuwa nchi hii imenasuka kutoka kwa changamoto kuu zilizoikumba. Rais amesema kuwa utawala wake sasa utaangazia mabadiliko baada ya juhudi za kuleta uthabiti wa kiuchumi kufaulu, huku sekta ya kilimo ikinakili mavuno yaliyoimarika. Aliyasema hayo katika bonde la Kerio wakati wa ibada ya shukrani ya madhehebu mbalimbali.
Kwenye bonde la Kerio ambalo limeathirika kutokana na visa vya ujambazi na mizozo iliyosababisha vifo kwa miaka mingi, huku hali ya kawaida na shughuli za masomo zikirejelewa katika zaidi ya shule 26 ambazo awali zilikuwa zimefungwa kutokana na visa vya ujambazi, wakazi waliandaa ibada ya maombi ya madhehebu mbalimbali iliyohudhuriwa na Rais William Ruto. Akijibu maombi kuhusu mipango ya serikali baada ya kurejeshwa kwa amani katika eneo hilo, Rais alieleza imani yake kwamba changamoto kuu zimetatuliwa humu nchini. Alisema kuwa utawala wake ulifanya maamuzi magumu katika muda wa miaka 2 iliyopita ili kuleta udhabiti wa kiuchumi.
And I can now say confidently that the economy of Kenya is now on good standing. Ile inflation ilikuwa 9.6%, tumeteremsha sasa iko 2.7, 2.8%. Ile exchange rate ilikuwa imepanda karibu 160 something, sasa exchange rate iko hapa 129 ikiteremka chini. Ile interest rate ilikuwa na matatizo, sasa ndio hiyo imeanza downward trend.
Mbali na kuleta udhabiti wa uchumi, Rais alisema kuwa nchi hii inakaribia kuwafikia ajenda yake ya kujitegemea kwa chakula kutokana na hatua za serikali zilizofanikisha mabadiliko katika uzalishaji wa kilimo.
Hapo sehemu kidogo imebaki. Nataka niwaambie Wakenya tuwe na imani. Roma haikujengwa siku moja. Kwa hatua kwa hatua tutakomboa nchi yetu na tuwe na amani kila sehemu ya Kenya.
Wakati umechaguliwa kulikuwa na mambo mengi sana mabaya yalikuwa yanaendelea hapa, lakini wewe hukuvunjika moyo, ulitia bidii, ukaweka mikakati, ukaonesha uongozi mzuri. Siku ya leo ambayo tuko hapa tunasherehekea kazi yako mzuri ambaye umeongoza taifa letu kwa kufanya.
Akitaja ukabila kuwa kikwazo kikuu ambacho kimetatiza maendeleo katika nyakati za awali, Ruto alisema kuwa utawala wake pia unaangazia utekelezaji wa miradi ya serikali kwa minajili ya ustawi wa baadaye.
We have overcome what for many years held our country ransom, held our country hostage. The politics that looked merely at popularity for the next election, not the transformation of the next generation. The politics that focused on ethnic competition.
Mimi nataka kuomba hawa watu ambao wanatishatisha kila wakati ya kwamba waache vitisho baridi. Mheshimiwa Rais, wakati wa siasa ukifika tutamenyana vilivyo. Mheshimiwa Rais, chini yako Mheshimiwa.
Rais pia aliagiza kwamba wale waliotoroka makazi yao kufuatia mzozo katika eneo hilo wapewe makazi mbadala kwa lengo la kufungua tena shule 13 ambazo bado hazijarejelea shughuli za masomo katika nyakati za hivi majuzi.
Tutawapatia makao, tutawapatia mabati, tutawapatia chakula, warudi pale, ndio watoto wetu wale wamefinyana katika mashule zingine warudi katika mashule yao.
You may have lied to other cabinet secretaries before. I want to tell you to your face, we know you, we know where you live, we know what you are carrying. We want to ask all the criminals who are roaming in this valley to make sure that the remaining few surrender every gun they have to government before we come for you.
John Jacob Kuria, Darubini Wikendi.